Uchawi, nimekataa uganga, majini na hirizi hayana uwezo. Sema fire, fire, fire in the name of Jesus. Sema nyumba yetu leo. Inua hiyo mikono vizuri, sauti yangu iweke juu, koo yangu unasikia vile inalia, na unafaa kuandamana na mimi vile ninaenda. Ukisikia inaenda chini, unaenda juu. Wiki hii imekuwa yangu ya kutafuta Mungu na kutafutia watu Jehova, ili mumuone siku ya leo. Wapendwa, kama Mungu angetumia Bishop Pius Muiru, singelikuwa vile nilivyo. Niliingia kwa Bishop nikiwa shamba boy, mshahara wa 3,500. Akatumiwa na Mungu kuniombesha na kuniongoza kwenye maombi na kuniambia nikae na utakatifu. Neno moja alilotuambia siku moja tukiwa watu kama 5,000, alituambia sitaweza kuwafuata kila mmoja nijue vile mnafanya, lakini muheshimuni Mungu na muogope Roho wa Bwana na mkae na utakatifu, na mtaona matokeo ni baraka na ushindi katika maisha yenu. Nilipolishika hilo neno na nikaachana kabisa na uovu na dhambi, na nikajua jicho la Bwana linaniona mahali bishop hanioni, nikaishi maisha ya uteuwa. Angalia leo maisha yangu vile yalivyo. My friend, inawezekana in your life, inawezekana in your family, inawezekana kwa your brothers, inawezekana kwa your sisters. Shout Jesus! Wakati mwingine niliona bishop kama ako na utoto, wakati alikuwa anatuambia to shout Jesus. Wakati mwingine anatufanyisha mambo tunaona kana kwamba hayuko ndani ya roho, lakini yale mambo yote ndio nilihitaji ili niwe vile nilivyo siku ya leo. Angalia mchana wa leo, Mungu amenineemesha. Ninahubiri na redio tatu katika nchi ya Kenya. Redio tatu, my friend, sio kawaida. Huu ni mkono wa Mungu na ni nguvu za Bwana. Ninafikia mamilioni ya watu every week, sio kawaida, ni rehema na huruma za Bwana. Wapendwa, huyu Mungu nimewaletea leo ndiye alibadilisha maisha yangu. Huyu Mungu nimewaletea leo ndiye alinitoa kuwa shamba boy. Huyu Mungu ninawaletea leo ndiye aliniondolea madharau ya watu akanipa heshima. Huyu Mungu nimewaletea leo alisema sitaenda miguu tena, akanibariki na gari, amenijengea nyumba, amenipa mashamba. Huyu Mungu nimewaletea amenineemesha. Huyu Mungu nimewaletea, my God, amebariki hata familia yangu. Uko tayari siku ya leo tuombe na wewe? Are you ready? Uko tayari leo tuvujavuje hiyo minyororo uchomoke kwenye hiyo hali? Uko tayari kujengewa na Mungu nyumba yako? Hey, my God. Me I know baba yangu anaweza. Na baba yangu atafanya njia katika maisha yako. Baba yangu atakuinua, my sister. Huyu baba yangu atakubariki, my brother. Baba yangu atakuondolea machozi na huzuni. Baba yangu atakuinua level za juu. Ninamjua baba yangu. Ninamjua baba yangu. Unaweza, unaweza Bwana, Dakika chache nataka nikuongoze kwenye maombi, alafu nitakuachilia na wewe ujiachilie mbele za Bwana kiasi. Baadaye tutaona kile Mungu atakachokifanya. But today nimechoka na hii hali unayoishi. Nimechoka na haya maisha ya kung'eng'ana. Nimechoka na haya maisha ya kukosa pesa. Nimechoka na haya maisha ya stress za bill zako za every month. Ninaomba Mungu akuneemeshe na Mungu asimame na wewe. Na let me tell you today, let me tell you today, uhakika na ukweli nilio nao, waliokudharau this year lazima watakuheshimu. Lazima watakuheshimu. If Mungu aliniita nimtumikie na akakuleta kutoka kule kwote ulitoka ukakuja chini ya haya mafuta, lazima wakurespect, lazima wakuitie pesa zako, lazima wakulipe deni zako, lazima wakupatie haki yako. Chini ya haya mafuta hakuna kunyang'anywa, hakuna kupoteza, hakuna. Nasema hakuna, hakuna, hakuna. Chini ya haya mafuta hakuna kunyang'anywa haki yako. Hiyo shamba utaitiwa ni yako. Hiyo nyumba ni yako, my sister. Hiyo ni yako. Nasema hicho ni chako. My brother, hiyo ni yako. Haki yako lazima upate. Sema in the name of Jesus, ninaidai haki yangu. In the name of Jesus, ninaidai haki yangu. In the name of Jesus, naidai haki yangu. Haki yangu. Haki yangu. Haki yangu. Inua hiyo mikono. Baba, kule kote hawa wamenyanyaswa, kule kote watu wako wamenyang'anywa haki zao. Your possession and your portion unaenda kupokea in the name of Jesus. Yeyote anayeselebratia kwenye kiti chako kutoka dakika hii ninamng'oa kwa mamlaka niliyopewa na Bwana. Pata kazi yako sasa, pata biashara yako sasa, pata mume wako sasa, pata kilicho chako sasa. Receive your light, your light, your light, your light. Haki yako everywhere, haki yako kila mahali. Ninatangaza usinyimwe tena haki yako. Oh my sister, kwa nyumba yenu usinyimwe haki yako. Kwa kuzaliwa kwako usinyimwe haki yako. Ninatangaza haki yako kuanzia dakika hii, hata katika ufalme wa Mungu kuna haki yako kama mwokovu, kama mlokole, kama unayekiri Yesu ni Bwana. Pokea haki yako, haki yako. Hey! You are light. Unayekiri Yesu ni Bwana, receive your light. Your light. Your light. Pokea haki yako. Pokea haki yako. Pokea haki yako mzee. Uliokoka ukaachana na dhambi, pokea haki yako. Uliokoka mama, pokea haki yako. Today you are light. You are light.
We are the sons and daughters. We are the sons and daughters. Receive your light. Receive your light. Inua mikono, sema my light. My light. My light. Shout my light. My light. My light. My light. Haiwezekani tena shetani kunyanyaza maisha yako. Haiwezekani tena. All demonic powers and forces, all uchawi na uganga, in the name of Jesus, come out. Ah, shakarababo. Vita ianze, vita ipiganwe, ufalme wa giza utokomee, mbinu za shetani zishindwe. Receive your light, my sister. Receive your light, my brother. Receive your light. Shout my light, my light, my light. Sema haki yangu, haki yangu, haki yangu nipewe leo. Haki yangu iachiliwe leo. Wewe ni mwana wa Mungu, haufai kuteseka tena. Baba yako ni tajiri, baba yako ndiye mwenye mali. You are light ya kuenjoy mali ya Bwana. You are light. Receive your light today. Shetani umezoea kunyanyasa Wakristo, lakini hawa pamoja na mimi hauna uwezo. We know our light. We claim our light in the name of Jesus. Achilia our light. Haki yako iachiliwe uolewe. Haki yako iachiliwe upate mali. Haki yako iachiliwe uinuke viwango vya juu. Haki yako iachiliwe upate nyumba yako na mali yako. You are light. You are light. Unapotumikia Bwana hautalala njaa, hautatembea bila mavazi, hautakaa bila nyumba yako. You are light. Kazi nzuri, it is your right. Pesa mingi, it is your right. Biashara nzuri, it is your right. Hey, you are light, you are light, you are light, you are light. I declare today, you are light, you are light, you are light, you are light. You are light. Pokea haki yako. Pokea haki yako. Nani aliyekunyang'anya mzee? Pokea haki yako. Nani aliyekunyang'anya nyumba yako? Pokea haki yako. Yeyote ambaye amenyanyaswa, umenyang'anywa haki yako, receive it in the name of Jesus. Recover in the name of Jesus. Recover everything. You are light. Mtu shout my light. Shout tena. Tena. Kutembea bila gari, it is not your light. Receive your light. Pokea gari yako nzuri. Your light ni uishi maisha mazuri. Si baba yako ni mwenye mali yote.
Si huyu unayemwamini ndiye muumba wa mbingu na nchi. Receive your light, my sister and my brother. Waliokuroga, hiyo sio light yako. Uchawi sasa unafika mwisho. Walioroga familia yako, ninaurudisha huo uchawi back to the sender in the name of Jesus. And I declare today, you are free. You are light. Mtu shout my light. Sema tena. Inua mikono, sema tena. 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 Pokea. Receive your light. Receive your light. Imagine sio light yako kukaa, akaunti yako ikiwa block. You are light, you are light, you are light, you are light in the area of finances. I raise your light now. You are light in the name of Jesus. You are light. Mtu aseme my light. Mtu aseme my light. Sema this is my day. This is my day. Ninadai haki yangu mbele za Bwana. Ninadai haki yangu katika nchi ya Kenya. My light kama Mkenya. My light kama Mkristo. My light in the name of Jesus. Sasa ingia kwenye maombi, jiombee. You are light, you are light, you are light, you are light in the name of Jesus. Dai haki yako kila mahali katika jina la Yesu Kristo. Dai haki yako kila mahali in the name of Jesus. In my family, Lord my God, I claim my light. I claim my light in the nation of Kenya. I claim my light in government of Kenya. I claim my rights in the Ndegwa. Kwenye mchanga wa nchi hii ninadai rights zangu, ninadai haki yangu, haki yangu kama kuhani, haki yangu kama mtumishi, haki yangu kama baba, haki yangu kama mzee, haki yangu Bwana. Nina claim my light ninapokutumikia. My light, my light, my light, my light, my light in the name of Jesus. I claim my light. Mie na watoto wangu na mke wangu, mie na familia yangu Bwana, mie na wazee na wamama hawa, mie na vijana na watoto hawa. Our light, our light, our light, my light, our right, my right. Haki yangu, haki yangu, haki yangu. Mimi nadai haki yangu Baba. Mimi nadai haki yangu katika nchi hii. Nadai haki yangu Bwana wa uzima, toka kwenye kiti cha rehema. Haki yangu ndani ya familia yangu. My light, haki yangu. Hakuna atakaye ninyang'anya my light. Haki yangu. Kombolewa, ni haki yako kuwa huru. Ni haki yako kuwa uhuru. Ni haki yako kupokea uponyaji. Hiyo ni haki yako, maana umemwamini Kristo. Ni haki yako kupata amani.
My light in the name of Jesus. In the name of Jesus. Wacha apate haki yake. Sister, be free na upate haki yako in the name of Jesus. I set you free. Pokea haki yako. Wachana naye. In the name of Jesus. You are free. Pokea haki yako. Thank you, Lord. My light. Mtu aseme my light. Sema tena. Sema tena. Ya mwisho, my light. In the name of Jesus. Yes. Umepata right yako sister. Amka urudi kwa kiti chako. Thank you, Lord. Tumpigie Yesu makofi mazuri. Nasema mpe Yesu makofi. Thank you, Lord Jesus. Keti mbele za Bwana. Nyosha mikono yako kwenye madhabahu. Ukiwa umeketi, niombee dakika 2 pekee. Hata mimi nipewe light zangu. In the name of Jesus. Pray for me, pray for me, pray for me. My light. Wazee simu niombee, wamama simu niombee, my light. Shaliha rabi shataya. Mahashalihi lahia shadu. Karia sobela labosatibel. Sisikii wengine sauti zao, sikusikii na vile mimi nakuombea. Sikusikii. My light. Oh, shelelelelele. Imearaima rejini ya kisha ziatanitosha yakina sadaka tegemea daima chini ya kisha kozi yatanitosha. Yesu nasimama, mwamba ni salama, mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, mwamba ni salama, ye mwamba ni salama, ye mwamba ni salama. Amen.